E bana, kwa muda mrefu sana kumekuwa na nadharia ya kwamba wasanii wa Bongo Flava hawana upendo, hawapendani, lakini pia hawashirikiani. Ndiyo maana inapelekea mziki wetu kushindwa kupenya zaidi kwenye engo ya kimataifa, kwa maana ya kwamba kufanya vizuri kama tunavyowashuhudia wasanii wengine kutoka Nigeria, kutoka South Africa. Yani design fulani hivi inaonekana wapopo wanashirikiana vizuri, lakini pia wasanii kutoka South Africa ZA pale kwa Madiba wanaonekana kwamba waga wana ushirikiano mzuri sana ukikompea na wasanii wetu wa Tanzania. Hizo ni nadharia ambazo tumejiwekeaga sisi wenyewe kuonesha kwamba yani kwa nini labda Diamond Platnumz anavyokuwa nominated kwenye tuzo za kimataifa akishindwa ni kwa sababu kuna utimu ndani yake, kwa sababu baadhi ya wasanii wa show love kama ilivyo kwa wanetu huko nchi zingine za wenzetu ambao wanafanya vizuri kwenye game yao ya muziki. Sasa siku ya leo pia mwanetu Roma aka Rhymes of Magic Attraction ambaye this time yupo huko nchini Marekani, yeye ametusanua bwana jinsi gani watu wa huko Marekani wanavyoichukulia game au industry ya Bongo Flava. Sasa kupitia mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter, mwanetu ametweet pale kitu fulani hivi, ameandika ujumbe ambao anatusimulia the way wanetu wanavyotuchukulia huko nchini Marekani. Sasa ameandika, nikikaa na watu wa mataifa mengine wananiambia industry yenu ya muziki wa Bongo Flava wasanii wanapendana sana. Imagine na waona wasanii zaidi ya 20 wanapanda basi moja au ndege moja, wanasafiri pamoja city to city kwa masaa 6 hadi 7 bila vita wala kugombana. Kwetu huwezi kuona kitu kama hiko. Mimi ninachomekea nawaambia, na unakuta mbuzi anakaa siti moja na chui, kwa maana ya kwamba unakuta Rayvanny Vanny Boy amesiti katika kiti kimoja pamoja na mwanetu Young Lunya. Lunya anajiita mbuzi, lakini Rayvanny anajiita chui, na wakifika wanalala hotel moja wote. Anyways, ukitafakari kwa undani utaona jamaa ana make sense sana, lakini sisi maskani tunaamini na tunakiri kuwa wasanii wetu hawapendani. Yes, ebana, hicho ndicho ambacho amekiandika Rhymes of Magic Attraction kupitia mtandao wa X. Ebana, akielezea namna ambavyo akikaa na watu mbalimbali ambao wanafuatilia industry ya muziki wa Bongo Flava wanaona kama vile wasanii wetu wanapendana sana. Just imagine sasa hivi kuna tamasha ambalo linaendelea, tamasha la Wasafi Festival, na tunaona kabisa Diamond Platnumz pamoja na crew nzima ya wasanii wa Wasafi Festival wanasafiri city to city, au sio? Walianzia kule Mtwara, wamesafiri pamoja kwenye ndege, wametua pale, lakini this time pia wameweka nukta pale Asiri Arusha, wakiwa kwa pamoja pia watasafiri, tunawashuhudia. Lakini sio hivyo, tumezoea pia kuwashuhudia hata wasanii walivyokuwa wanashiriki tamasha la Fiesta ambalo liko chini ya Clouds, lakini pia matamasha mbalimbali ambayo yanaendeshwa, lakini pia hata majukwaa tofauti tofauti ya kampeni za wanasiasa hapa na pale, tunashuhudia pia wasanii wakisafiri pamoja, wanaperform kwa pamoja. Lakini kwa nini bado kuna ile kasumba ya kusema kwamba wasanii wa Bongo Flava hawapendani? Je, ni kweli hawapendani au ni kitu gani ambacho kipo katikati yao pale kuashiria kwamba wasanii wetu hawapendani? Drop your own comment hapo chini. Hichi ambacho umetuambia Roma, je, pia wewe umekielewa vipi? Tuambie hapo kwenye comment. This is VOTNT ya VOT Media. Gabiz na sisi kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la VOT Media. Mimi ni Mausha Prasa, unanidere pia kule IG kwa jina la Mausha Prasa underscore 255, lakini pia tembelea ukurasa wetu wa VOT underscore studio ili uweze kujua namna bora ya kufika hapa na kuweza kurekodi mziki mzuri. Tunapatikana mtaa wa Nyegezi Kona, Raxiri Mwanza, ile barabara ya kuelekea Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Sauti. Ukifika hapa tupo opposite na uwanja wa Jeshi. Njoo hapa uweze kufanya mziki mzuri, njoo hapa utuletee habari mbalimbali. Kuna unyama mwingi, sisi tumechangamka. Wewe unasubiri nini? Join na sisi ili tuchangamke pamoja. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.